Halafu sijui ni sisi wazazi huwa tunafurahia hali mbaya ya watoto wetu, ni sisi wazazi huwa tunafurahia maisha mabaya ya watoto wetu. Sijui ni sisi wazazi huwa hatusikii uchungu ule wa mzazi, ama ni sisi wazazi huwa usikii uchungu vile ambavyo una struggle na mtoto wako. Leo nataka kuzungumza na walimu, na nilishawahi kuzungumza hili swala kwenye mtandao wa Facebook kuhusu migomo ya walimu ya kila wakati. Matatizo yao walimu na serikali, sisi tunaingililia wapi? Alafu kibaya zaidi ni kwamba utakuja kusikia kwamba chama cha walimu kinasema walimu ndio waliopiga kura kwa idadi kubwa. Hey, yani mtu mmoja apige kura atese watu wengine kwa sababu ya kura yake moja. Kuna kitu nilikuja nikakizungumza. Nilikuja nikazungumza kuhusu haya mambo ya walimu kugoma. Kwa sababu tukiondoa hawa wanaotupeleka vibaya, kuna walimu. Kuna walimu pia. Wanaweza hawa walimu hawako peke yao, kuna walimu. Nilikuja teta sana kwa sababu mimi nikiangalia ninavyopata shida kutafuta school fees ya mtoto wangu, ninavyopata shida kutaka mtoto wangu aje awe na maisha mazuri, alafu hujakaa vizuri unasikia eti chama cha walimu kimegoma. Unajua sisi tulikuwa hatutaki, mimi kwanza binafsi nilikuwa sitaki kuongelelea maneno ya siasa, lakini wanataka niongee kwa sababu mnapogoma Kenya nzima, hivi huwa ni kweli ile Kenya nzima walimu wote hawajapata nyongeza? Unajua kuna vitu vingine ambavyo sisi tunaingizwa pale ndani havituhusu na hatuvijui vimetokea wapi na vinaelekea wapi. Hivi huwa ni kweli Kenya nzima haijafaidika, walimu hawapati mishahara ama hawajapata ile nyongeza? Mimi hata sielewi kwanza ni kitu gani wakinafanya wagome. As kama mimi nimesomesha watoto watano, mtoto wangu akikosa school fees anakaa nyumbani haendi shule. Na nikipata school fees nimepeleka zile siku alizokaa shule, siregesha hii nikaambiwa ati mtoto wako amekaa nyumbani wiki nzima, ulikuwa unafaa hii tamu ulipe 3,000, kwa hivyo utalipa 3,000 uondoe ile pesa ya wiki moja. Hapana, wanataka keshi, hata mtoto akakaa nyumbani mwaka mzima. Sasa sijui, na sisi wazazi huwa hatulalamiki. Mimi nilijaribu kulalamika kwenye mtandao wa Facebook, mmoja akasema, I think alikuwa ni mwalimu. Nikasema nyinyi hata muhurumie wazazi. Hujui mzazi ana struggle vipi mpaka anapata ile school fees. Imagine kuna wakati mmoja mtoto wangu alifukuzwa shule, sina kazi, nimeachika. Mimi ndo nilipe school fees ya watoto, mimi ndo nitafute chakula cha watoto. Nikaenda shule. Mtoto wangu akanambia twende mama ukazungumze na mwalimu labda atazie. Yaani mtoto pia ana utu kwa mzazi wake. Twende mama ukazungumze na mwalimu labda mwalimu atazielewa hizi hali zetu. Kufika tulielezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Imagine wakati nimerushwa nje na baba watoto, sina, niko tu na jamvi peke yake ndo natandika chini kulala. Na struggle na maisha. Kufika mwalimu aliniambia nikauze TV. Ndani ya nyumba yangu niko na jamvi peke. Huyu amefukuza mtoto asisome kabisa kabisa ama anataka mtoto asome? Hiyo ndo kitu ilinifanya nikasafiri. Hiyo ndo kitu ilifanya nikasafiri mtoto wangu apate school fees. Sasa kuna wakati nilikuwa nateta kuhusu haya mambo ya migomo, ya walimu ya migomo. Mmoja akasema kwa mtandao wa Facebook, akanijibu, akasema wewe unalalamika kama mzazi, hujui pia mwalimu ni mzazi. Yes, mwalimu ni mzazi. Mzazi ambaye anamiliki maproperty, manyumba, anamiliki magari, ako na kazi, ako na uhuru wa kugoma, ako na uhuru. Mimi sijui sisi wazazi huwa hatusikii huu uchungu. Huwa ni kwa nini? Imagine, in fact inafaa wakifanya maandamano wakigoma, wazazi tufanye maandamano tukachome hizo shule na tufunge kabisa hiyo shule, kwa sababu kila mtu anafaa achukue sheria mikononi. Sheria haitushughulikii, sheria haitaki kutusikiza, sheria haitaki kutuhurumia, sheria inataka kuangalia watu wenye pesa, kwa sababu wale wako na chama chao cha mawakili. Hata nilikuja kusikia Patrick Lumumba. Unajua mtu akiwa wakili Kenya anakuwa kama ambaye yeye ni Mungu, anataka aabudiwe. Nilikuja paka nikaje nikasikia Patrick Lumumba anakosoa, kwa sababu nilikuja nikasikia kwamba yeye pia yuko kwenye hicho chama cha walimu, anakosoa serikali ambayo inaongoza sasa hivi, serikali ambayo inalindwa na sheria, anaikosoa. Unatakaje? Unataka kumwagwe jeshi watu wapigwe Kenya nzima?
Ama unataka kuanguke vita watoto wetu wauliwe tuwaone kwenye masanduku kama watoto wa Kongo? Inatakikana wazazi kila mmoja yuko na power zake. Kwa sababu mimi haiwezekani nitafute school fees ya mwaka mzima, nitafute chakula cha mtoto wangu cha mwaka mzima, nijue mtoto wangu, yani stress mia filmia. Halafu kuna mtu amekula vizuri, anapeleka gari yake vizuri, anaishi maisha mazuri, rent yake kwa mwezi hakuna mahali anadaiwa, anamiliki manyumba, anamiliki maploti, anakuja anagoma. Ni watu mamilioni watu wangapi huko nje wanahangaika wanatafuta kazi, alafu anagoma. Unajua kile kitu cha kusikitisha ni kwamba mimi watoto wangu wote sasa hivi wana vitambulisho, wameingia kwenye huduma namba, wamekata sijui kila kitu cha serikali wamefanya, ni wananchi. Mimi mwenyewe kila kitu cha serikali nafanya. Hata ikifika wakati wa uchaguzi mnatuletea hadi, hata kama uko nchi za nje unapelekewa hadi mashine za kupiga kura, kumaanisha wewe ni Mkenya. Halafu kuna mtu anachezea hiyo Kenya, ati walimu wana uhuru wao wa kugoma. Nyinyi kama mnadai marupurupu yenu serikalini, kama mna vita vyenu na serikali, sisi tunaingililia wapi? Halafu pia aya, sisi kuingililia sio shida, ni sawa, mnajitetea kutumia upande wetu na kuongea vibaya nayo, ati walimu ndio walipiga kura. Mwaka huu tutapelekana. Mwaka huu tutapelekana. Tuone wewe ulipiga kura, uko na kazi, unamiliki gari, watoto wako wanasoma nchi za nje, uko na security. Ukiingia kazini kwa geti pako na security. Unakula vizuri, kuna staff room ya walimu, mnapika mkila. Hiyo ni pesa ya mwananchi bado. Hata sijui kama nyinyi waga mnalipa ushuru, tukiachana na hiyo timu mlikusanyika mkapiga kura. Sasa ni kama watu walichukua hii nchi wakaiweka vipande vipande vya wao. Wakaweka kipande cha walimu wapige kura, wasumbue serikali, madaktari wapige kura, wasumbue serikali, makanisa wapige kura, wasumbue serikali. Sisi wengine mmetuweka kwenye fungu gani? Mmetuweka kwenye fungu gani? Ama sisi sio serikali? Unajua ndio posti ya juzi nilisema mtuambie ni nani wananchi na ni nani watumwa. Kwa sababu mkifanya mambo yenu fanyeni, lakini msiongee vibaya. Usiongee vibaya. Kenya sio nchi ya mtu mmoja. Kenya sio taifa la mtu mmoja. Kwa sababu tunajua hata huyu rais mwenye yuko hapa. Mimi huwa na support kila rais. Hata mwenye aliondoka, mwenye aliandikisha mashoga, makahaba na wasagaji, akawaweka kwenye serikali yake. Tulikuwa hatupumui. Tukifanya vitu tunaonyeshwa couple ya mashoga, tukifanya vitu tunaonyeshwa couple ya wasagaji, tushaonyeshwa couple ya mafreemason. Tulikuwa hatupumui. Lakini yale ni mambo yenu tunawaachia. Lakini ikifika una include taifa, kwa sababu kuinclude taifa ni kusema unasimama unasema nilipiga kura kuchagua hii serikali. Kwa hivyo aliyepinga hii serikali hana sauti ya kuongea. Ama mnatuambia nini? Kwa mfano mimi sasa nilipiga kura nikapinga hii serikali, sina sauti ya kuongea. Ama ndio mnataka kusema, ndio vile sasa mnataka kutuonyesha kwamba chama cha serikali ndicho kitaongea, cha upinzani hakiongei. Ama sielewi mnatufundisha nini hapa katikati. Although mimi huwa najua serikali ikiwa madarakani ndio yenye nguvu, na ndio yenye nguvu kwa watu wote, watu wa upinzani na watu ambao sio wa upinzani. Lakini wewe ukisimama ukisema mimi nilipiga kura, mnatuambia nini? Huwa mnataka kutuambia nini? Ningependa chama cha walimu na hicho chama cha Mungu wenu wana sheria, muangalie mahali mnapotaka kugoma, kwa sababu hapo ndipo chanzo cha kuharibu watoto wetu akili. Kama wewe ambaye tumekukabidhi mtoto wetu umfundishe, umpatie maisha. Kwanza hata wanajiuliza, mnatulazimisha tusomeshe watoto kwa sababu gani? Huwa mnatulazimisha. Imagine mimi niliwahi kupelekwa kwa chifu na mtoto wangu kwa sababu nimekosa pesa ya kumnunulia uniform. Mwalimu akaandika barua ipelekwe kwa chifu. Niitwe kwa chifu nikasema ni kwa nini sitaki kumnunulia mtoto uniform. Na sio kwamba nilikuwa kwa sitaki, nilikuwa sina pesa. Lakini maneno nilikwenda nikaambiwa kule na chifu, eti mimi ni yule mama wa chama, mimi ni yule mama. Angalieni midomo yenu wakati mnaongea na mjue mnaongea na nani. Mzazi si mtu wa kudhalilishwa. Mzazi sio mtu wa kudhalilishwa. Na wazazi kama hatutaongea, kila kitu ambacho wanataka wanafanya wao, kila kitu ambacho wanataka wanafanya wao. Mzazi sio mtu wa kudhalilishwa. Hakuna mtu ambaye anajua mzazi anachokipitia mpaka mtoto wake akafikia mahali alipofikia. Kwa hivyo kama mna chama chenu cha walimu na hakina pesa, endeni bank mkachukue pesa. Kama mna chama chenu cha walimu na hakilipwi mishahara, Nendeni nchi za nje mkatafute kazi zinazolipwa mishahara. Msikae mkisumbua watu. Msikae mkiona rais amewekwa uongozini mnaanza nyefu nyefu. Kila kiongozi ni mbaya, kila kiongozi ni mbaya. Tengezeni wenu wa plastic, mweke pale awe mzuri. Rais Kibaki aliingia kwenye serikali tukampigia kura. Nilikuwa nyumbani nikapiga kura yangu vizuri kwa amani, nichague rais wa kuja kuba. Alifika wapi? Mulianza kumposti majeneza, mulianza kumposti meme, Mulianza kumtukana. Mzee wa watu akanyamaza mpaka akaenda kaburini. Yaani mnajifanya hamupangwingwi. Ni kwa sababu mnataka kunufaika. Juzi tumeona rais ametoa, sio juzi, last month rais ametoa milioni 5 makanisani kama ishara ya kuwaomba msamaha. Yaani nyinyi mmekuwa Mungu. Saa hii ametoa milioni 100 huko sijui ni wapi, hata nimesahau jina. Ananyenyekea. Ile pesa ingetumika kujenga makampuni, ile pesa ingetumika kusaidia kijana wa Kenya, lakini mtaamsha maneno mpaka ile pesa itumike vibaya. Angalieni huku, haya ni majumba yamejengwa tu juzi juzi. Haya ni majumba yamejengwa tu juzi juzi, yameajiri vijana kazi na yatafanya biashara na vijana wataendelea kupata kazi. Lakini sisi tunataka, kuna mmoja sasa ameingia upinzani, anataka kuondoa rais. Rais hata hajamaliza muhula wake, ameingia upinzani, anataka kumuondoa kwa sababu aliambiwa aondoke madarakani kwa sababu ya kuiba 5 billions. 5 billions. Pesa ambayo ingesaidia kijana wa Kenya, pesa ambayo ingeleta maendeleo, pesa ambayo ingeinua nchi, Hey. Mimi nataka mahali pakinigusa kama mzazi nitaongea. Nimepitia mengi na nasikia uchungu mpaka sasa eti mtu anasimama anasema eti sisi kama walimu, sisi kama makanisa ndio tuliopigia serikali kura. Kanisa ndio inaruhusiwa kuchukua kitambulisho peke yake. Walimu ndio wanaruhusiwa kuchukua kitambulisho peke yake. Walimu ndio wanaruhusiwa kupiga kura peke yake. We, msitujaribu, msitujaribu.